Just some few months old.
How many months?
7.
7 months old.
Yeah.
What is it? What is the what?
Oh, 6, 7, yeah.
Six going on seven.
Yeah.
What is the name?
Denny.
Denny.
Yeah.
Deni.
Yeah.
Is that a boy or a girl?
It's a boy.
Congratulations.
Thank you.
How is this kid?
I love babies.
You love babies, and you have three now.
Yeah. Yeah.
How has this being a mother for the third time? What a lot of people have been saying. What part of the reason why she was separating from Pastor Kanyari is because that baby is not his. Is that true?
I know. Stories do go around, yeah? And you cannot be able to address everybody. So sometimes it's good to keep your life just like that, because it's not bothering me. I don't know why you should bother somebody else.
Oh my God, mmesikia kitu kama hiyo? Mumesikia hiyo story eh? Wale wenye wanasema sijui oh, Betty Bayo hana watoto watatu, ashasema eh? And guys, alikuwa live kwa TV fulani. And nyinyi mko hapo mnaona unajua hawa watu hauwezi sema ni nani ako na makosa ni nani hana, kwa sababu kumaanisha walikuwa bado kwa relationship na Tash before akiwa bado kwa marriage ya Kanyari, 'cause we it's hard we kumewaka guys, ni kumoto manze, ni kumoto sana. So kumbe Betty Bayo wako na watu watatu. Not only wenye mnajua hao wawili, juu kuna wengi tu wanajua tu hao wawili tu, but hawajui mwenye walizaa na Tash. Ako na watoto watatu, si wawili, ako na three kids. And hiyo ndo ukweli na haitabadilisha. Ukweli of course haiwezi badilika, kwa sababu kama ni ukweli ako na watoto watatu, hakuna venye kutakuja akuwe na wawili or something, no. Wenye wanadhani ni stori za jaba, mmesikia nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ka clip nimeweka hapo mbele. I hope mmesikia hiyo. Msikuje hapa kunipiga vita, oh, sijui unaonea nani, sijui nini nini, sijui unapiganisha nani na nani. No. I'm here to talk the truth. And the truth cannot change. It can never change, guys. It cannot change. So, wenye mnaona Tash ni mzuri sana, kumbe alala na mke wa mtu akiwa bado kwa ndoa. That's why Betty alijitoa kwa marriage ya Kanyari. Alijitoa tu kwa sababu alikuwa anajua of course kama ako na mtoto mwingine na mtu mwingine sitakuwa big issue. Alafu tena huyu mtoto hata afanani hao wa Kanyari. Afanani hao wa Kanyari. Hauoni hata anakaa babake? Hamuoni hivyo? Nitaweka kwa thumbnail, mtaona tu anamfanana kabisa. Yo, yo. It's crazy guys. It's getting hot. Mambo zinaenda zikifichuka, zikifichuka. So siri yenye ilikuwa imefichwa ishafichuka. Imeshafichuka tayari. Wenye walikuwa wanaona kama ni kama story za jaba, sijui ni kaa nini. Story ndo hiyo, mshasikia, mshajionea. Na si eti tumeweka sauti, hapana. Ni yeye mwenyewe alikuwa anasema hapo live, live, live. Alisema live ako na watoi watatu. Nyi mnajua wangapi? Mnajua hao tu wawili, si ndio? Mnajua tu hao. That's why ninawaambiaga chimbia kitu ujue, usikuje kusema sijui oh nini nini, ukuje kuonaga kama mtu anakudanganya or something, kwa sababu kuna watu tu walikuwa wanategea wakuje kwa comment section kunitusi sijui oh. But Betty alikuwa na watoto watatu, so rest in peace Betty Bayo.